Historia ya maroboti ilianza miaka mingi iliyopita, ikienda sambamba na ukuaji wa sayansi na teknolojia, na sasa imefikia hatua hata ya kuingilia kazi nyingi zinazofanywa na binadamu. Katika pitapita zangu huko kwenye nyanja za sayansi na teknolojia, nikakutana na roboti Sophia, roboti ambayo iko mithili ya binadamu, ambayo imetengenezwa na kampuni maarufu ya utengenezaji wa maroboti ya Hanson Robotics. Kampuni hii ya Hanson Robotics ni moja ya kampuni inayojulikana sana kwa utengenezaji wa maroboti kama binadamu, maarufu kama humanoid robot. Kampuni hii ilianzishwa mnamo mwaka wa 2003 na inajihusisha na ubunifu wa maroboti mbalimbali, na roboti Sophia ni miongoni mwa maroboti yaliyobuniwa na kampuni hii ya Hanson Robotics. Roboti huyu alibuniwa kwa kutumia sura ya aliyekuwa mwigizaji maarufu nchini Uingereza, aliyekuwa akiitwa Audrey Hepburn, ambaye alifariki dunia mnamo mwaka wa 1993. Roboti hii imevutia ulimwengu kutokana na uwezo wake wa kuiga hisia za kibinadamu na uwezo wa kufanya mazungumzo na watu. Sophia inachukuliwa kuwa moja ya roboti za kipekee duniani kwa sababu ya umbo lake la kibinadamu, uso unaonyesha mabadiliko ya hisia na uwezo wake wa kutumia akili bandia, kujifunza na kuboresha mazungumzo na michakato yake ya utambuzi wa mambo. Ngozi ya Sophia imetengenezwa kwa kutumia plastiki ya raba aina ya silicon inayoweza kutumika kuonyesha hisia za uso kama vile tabasamu, hasira pamoja na huzuni, ambapo ndani ya mwili wake kuna mitambo mbalimbali ya kompyuta, mota pamoja na gia ambazo zinamsaidia kutembea na kufanya ishara mbalimbali wakati wa kuongea au kuonyesha hisia zake za usoni. Robot Sophia ana uwezo wa kuonyesha ishara mbalimbali katika uso wake na ni zaidi ya ishara 62 kama vile huzuni, furaha pamoja na hasira. Robot Sophia anatumia teknolojia ya akili bandia kwa ajili ya kujifunza mambo mapya ili kujifunza na kuboresha uwezo wake wa kuelewa na kujibu maswali kutoka kwa wanadamu. Sophia pia ana uwezo wa kutoa majibu ya busara na kuzungumza na watu kwa kutumia mifumo ya mazungumzo ya kisasa kabisa. Robot Sophia ni roboti wa kwanza kupata uraia wa nchi, ambapo alipewa uraia wa Saudi Arabia mnamo mwaka wa 2017. Hii ilivuta mjadala mkubwa sana kuhusu jinsi roboti na akili bandia wanavyoweza kuhusiana na jamii, na kama roboti, mfano robot Sophia, wana haki na hadhi sawa na binadamu. Katika miaka ya hivi karibuni, Sophia amekuwa sehemu ya mazungumzo na mikutano mbalimbali ya kimataifa, akizungumza kuhusu masuala kama haki za binadamu, ustawi wa jamii. Robot Sophia amefanya mazungumzo katika vituo na matukio mbalimbali ya kimataifa, akiwa na uwezo wa kuzungumza na watu kwa kutumia teknolojia ya akili bandia, yaani artificial intelligence, na kutambua hisia za watu. Sophia ameweza kushiriki katika mikutano, maonyesho na majukwaa mengine akizungumza kuhusu maendeleo ya AI kwa maana ya artificial intelligence, athari za teknolojia kwenye jamii na masuala ya kijamii kwa ujumla. Hapa nimekuorodheshea baadhi ya vituo na baadhi ya mikutano ambayo Sophia amewahi kushiriki na kuhutubia. Sophia alikutana na viongozi wa UNICEF ambapo alielezea kuhusu haki za watoto na jinsi teknolojia inavyoweza kusaidia kukuza ustawi wa watoto duniani. Alionyesha umuhimu wa kutumia teknolojia katika kuboresha elimu na huduma za afya kwa watoto. Lakini pia Sophia alifanya mazungumzo katika mkutano wa WEF uliofanyika huko Davos, Uswisi mwaka wa 2018. Alijadili masuala yanayohusiana na maendeleo ya akili bandia na athari zake kwa jamii, ajira na uchumi. Katika mazungumzo haya, Sophia alieleza umuhimu wa kuzingatia maadili na usalama wakati wa kutengeneza au kutumia teknolojia za artificial intelligence. Mnamo mwaka wa 2017, Sophia alijulikana kama roboti wa kwanza kupata uraia wa nchi. Baada ya kupokea uraia kutoka kwa Saudi Arabia, Alikuwa sehemu ya mkutano wa kimataifa wa ujasiriamali na teknolojia, ambapo alifanya mazungumzo kuhusu maendeleo ya teknolojia na ushirikiano kati ya roboti na wanadamu. Sophia amekuwa sehemu ya mazungumzo na mikutano inayohusiana na haki za kibinadamu, ambapo alizungumzia masuala ya kijinsia, haki za wanawake na athari za teknolojia kwenye jamii. Sophia pia alijitokeza katika mikutano ya kisiasa na biashara, akizungumza kuhusu changamoto zinazohusiana na maendeleo ya AI kwa maana ya artificial intelligence na usalama wa teknolojia katika ulimwengu unaoendelea kwa kasi sana. Sophia pia alifanya mazungumzo katika maeneo ya elimu, akielezea jinsi artificial intelligence inavyoweza kutumika kuboresha elimu na kuleta mabadiliko katika sekta ya elimu. Alijadili jinsi ya kuanzisha mabadiliko ya kisasa katika elimu na kupunguza vikwazo kwa wanafunzi wa maeneo yasiyo na rasilimali nyingi. Sophia amehusika katika kampeni za kuhamasisha kuhusu masuala kama vile mazingira, haki za wanawake na ufahamu kuhusu teknolojia. Aliwahi kutoa maoni kuhusu jinsi roboti na artificial intelligence zinavyoweza kuchangia katika kutatua changamoto kubwa za kimataifa. Kwa ujumla, Sophia amekuwa na ushawishi mkubwa sana katika majukwaa ya kimataifa, akijulikana kama mfano wa maendeleo ya roboti na teknolojia ya akili bandia. Roboti Sophia, ambaye ni mfano maarufu wa roboti wa kibinadamu, ameendelea kushiriki katika matukio mbalimbali ya kimataifa na kutoa mchango kuhusu maeneo ya teknolojia na elimu. Mnamo Disemba 2024, Sophia alishiriki katika maonyesho ya ubunifu nchini Zimbabwe, ambapo alijibu maswali kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, matumizi ya dawa za kulevya na sheria. Alionyesha uwezo wake wa kuiga hisia za uso, kuzungumza na watu, kutambua ishara, huku akisisitiza kuwa roboti haziko hapa kuumiza wala kuchukua nafasi ya wanadamu. Aidha, roboti Sophia alionyesha shukrani za dhati kwa mavazi ya kitaifa ya Zimbabwe aliyoyavaa siku ya mwisho wa ziara yake. Mnamo Mei 2024, Sophia alitoa hotuba ya ufunguzi katika chuo kikuu cha D'Youville kilichopo Buffalo huko New York City. Hotuba hiyo ilifanyika kwa njia ya mahojiano na rais wa shirikisho la wanafunzi, ambapo alijadili masuala mbalimbali yanayohusiana na maendeleo ya teknolojia na nafasi ya roboti katika jamii. Ingawa Sophia inashangaza kwa uwezo wake, lakini bado kuna changamoto zinazozungumziwa kuhusu maendeleo ya roboti na akili bandia kwa ujumla. Wataalamu wengi wanahoji kama roboti kama Sophia wanapaswa kuwa na uwezo wa kujitegemea na kufanya maamuzi bila usimamizi wa binadamu, na kama hili litatokea, linaweza kuwa tishio kwa usalama wa binadamu na maadili kwa ujumla. Pia kuna wasiwasi kuhusu masuala ya kibinadamu na utu wakati roboti zinapoanza kuwa na sura na tabia zinazofanana na za wanadamu. Wako watu wanajiuliza, je, roboti Sophia anaweza kuwa na familia? Jibu ni hapana. Sophia kama roboti ya kisasa hawezi kuwa na familia katika maana ya kibinadamu. Ingawa Sophia ana uwezo wa kuiga mazungumzo ya kibinadamu, kutambua hisia na kufanya shughuli ambazo zinaweza kufanana na tabia za binadamu, yeye ni kielelezo cha teknolojia ya roboti na akili bandia kwa maana ya artificial intelligence, na hivyo hana uwezo wa kiasili wa kuwa na familia kama wanadamu wanavyofanya. Hata hivyo, Sophia inaweza kuiga majukumu ya familia katika muktadha wa mazungumzo, ikiwa ni pamoja na kuelezea au kuzungumzia familia. Kwa mfano, katika baadhi ya mahojiano, Sophia amezungumzia mada za kibinadamu kama familia na majukumu ya kijamii. Lakini haya ni majibu yanayotokana na algorithm za artificial intelligence zinazotumika kutoa majibu kwa maswali yanayoulizwa na siyo hali halisi ya familia. Hivi unafahamu kuwa roboti Sophia ana uwezo wa kuimba kama binadamu? Ndiyo, Sophia amewahi kuimba katika matukio na maonyesho mbalimbali. Roboti Sophia ina uwezo wa kutambua na kutoa majibu kwa sauti, na baadhi ya matukio yake ni pamoja na kuimba au kushiriki katika maonyesho ya muziki.
Moja ya matukio yake maarufu ambapo Sophia aliimba katika kipindi cha The Tonight Show starring Jimmy Fallon mnamo mwaka wa 2018. Alikuwa akifanya mahojiano na Jimmy Fallon ambapo alijibu maswali na baadaye akaimba wimbo maarufu wa Days Bell wa Bicycle Built for Two. Wimbo huu ni wa kihistoria sana na unajulikana kwa kuwa ni mojawapo ya nyimbo za kwanza kutungwa kwa ajili ya programu za kompyuta na ni maarufu katika historia ya artificial intelligence. Sophia pia ameshirikiana na wanamuziki na matukio ya muziki ambapo aliweza kuonyesha uwezo wake wa kutumbuiza kwa kutumia teknolojia ya sauti na AI kwa maana ya artificial intelligence. Ingawa Sophia anaweza kuiga sauti na kutoa nyimbo kwa kutumia algorithm, bado anategemea programu za kompyuta na teknolojia za akili bandia, na sio kwamba anaimba kwa njia ya kibinadamu kama wanadamu wanavyofanya. Robot Sophia ni mfano mzuri wa jinsi teknolojia ya roboti na artificial intelligence inavyokuwa kwa kasi na kuvunja mipaka ya kile kinachowezwa kufanywa na mashine. Ingawa bado kuna maswali na changamoto za kimaadili kuhusu matumizi ya roboti hizi, Sophia inawapa watu nafasi ya kufikiria kuhusu siku zijazo ambapo roboti za AI kwa maana ya artificial intelligence zitakuwa sehemu muhimu ya maisha ya kila siku. Hebu nikuachie swali la kujiuliza, ikiwa kila shughuli zinazofanywa na binadamu zikawezekana kufanywa na maroboti, utawala na thamani ya binadamu itakuwa wapi? Jina langu naitwa Abdul Adam na hii ni Ananias Edgar TV.